Naam, na katika ngazi za elimu ni kwamba baraza la mitihani nchini KNEC limeyatetea matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2023 likisema matokeo yote yako salama salmin na ni ya kuaminika. Afisa mkuu mtendaji David Njengere anasema licha ya kuwapo matatizo kuhusu baadhi ya matokeo yaliyopeperushwa kupitia ujumbe mfupi wa simu, matokeo mengine yote kwenye wavuti wa KNEC yapo sawa na kwamba watahiniwa 133 waliolalamika kuhusu matokeo yao wameshughulikiwa. Shadrack Miti na taarifa hiyo kwa kina.
My child was not given the right grade. He never sat for sign language paper, but that's what he has been awarded for. But besides that, the Kiswahili paper, he was not graded, yeah, and that was his best subject.
Ni kilio cha mzazi anayelalamikia matokeo ya KCPE anayosema hayakumridhisha na kwamba yalikuwa ya kukanganya. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Xaverian George Polo anasema angalau watahiniwa 10 katika shule yake walikuwa na matatizo kuyahusu matokeo yao.
We are wondering what was the hurry, yeah, to release the results if things had not been put in place.
As a school, we are not very happy with the results because it did not capture the aspirations of the school, considering the fact that we know very well how we prepared our children.
Ofisa mkuu mtendaji wa KNEC David Njengere amekiri kupokea malalamishi kutoka kwa wazazi, watahiniwa na walimu kuhusu matokeo waliopokea kupitia ujumbe mfupi wa simu. Anasema mengi ya matatizo yalikuwa yale ya kubadilisha matokeo ya lugha ya Kiswahili na somo la lugha ya ishara. Katika shule ya Brainstar, kaunti ya Isiolo, watahiniwa 32 walipata alama 75 kwenye sayansi na wengine 83 wakapata alama 90 kwenye somo la jamii na dini. Alifafanua kwamba alama kwenye masomo ya sayansi, jamii na dini yaliratibiwa visivyo na kukosa alama chanya, yani plus, na hasi, yani minus. Kosa lililoyakumba tu matokeo kupitia ujumbe mfupi kutokana na hitilafu za uainishaji, lakini matokeo kwenye wavuti wa KNEC yapo sawa. Taarifa hiyo imeongeza kwamba KNEC ilipokea maswali kutoka kwa watahiniwa waliopata alama za chini katika baadhi ya masomo hasa Kiingereza na Kiswahili. Njengere amesema KNEC limekagua malalamishi yote na kubaini kwamba jumla ya watahiniwa 133 waliathirika na kwamba makosa yote yameshughulikiwa na hitilafu zote kurekebishwa. Na hatimaye kuhusu suala la watahiniwa kupata alama zinazotoshana, taarifa ilisema KNEC imekagua malalamishi kuhusu shule moja ambayo matokeo yake yalisambazwa mtandaoni yakiashiria kwamba watahiniwa wote walipata alama 75 katika sayansi. Na baada ya kutathmini ripoti zote na barua kuyahusu matokeo hayo, hapana thibitisho lolote kwamba shule hiyo ilihusika kwenye udanganyifu wa mtihani.
If there are issues like we have witnessed, then let them recall the results, even for a week.
Shadrack Miti, KTN News.